This is Radio Free Africa.
Ni lazima viongozi wanaopata nafasi ya kuongoza wananchi wawasaidie watu, na nadhani furaha yao ya mafanikio iseme nilianza na wananchi 10 ambao ni maskini sana, hawawezi kujilisha, sasa hivi na wananchi wawili tu. Nilianza na wakulima ambao walikuwa hawawezi kuuza mazao, sasa hivi nina wakulima ambao wanauza mazao na wananeemeka. Yaani furaha yao hiyo sio kwamba furaha kwamba baada ya wewe tu kuwa madarakani, ghafla umekuwa na Land Cruiser, ghafla umekuwa na kiwanja mjini, ghafla umekuwa na watoto wako unawapeleka shule na shule za international school na sajabu nje ya nchi. Unaona kwamba haya ni mafanikio, lakini wananchi waliokuchagua hawafiki hapo, hawawezi kufika hapo. Na bado unasimama kwenye jukwaa unasema mjitahidi kufanya kazi ili mnanie mwe matajiri.
Karibu sana katika Je Unasemaje usiku wa leo. Ni raha kupata maji na kila mtu anatamani awe na maji ya kutosha nyumbani kwake, kwa maana maji safi na salama.
Ni kweli kila mmoja anataka kuwa na maji, haijalishi ni mwanamke au mwanaume. Hata kama ukiwa na umepanga kwenye chumba chako, mwanaume unahitaji maji pia kufanya shughuli zako za kila siku.
Na kumekuwa na kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani, na hii ndio ambayo leo tunatoka nayo. Tunahoji msikilizaji, je, unasemaje kuhusu kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani?
Hiyo ni kampeni ambayo imelenga kwa kiasi kikubwa kumsaidia mama kumtua ndoo kichwani.
Na leo baadhi ya wananchi ambao wamefikiwa na RFA na Je Unasemaje wanajibu swali hili, wanazungumza nini kuhusiana na kampeni hii ya kumtua ndoo mama kichwani. Na tuko SHINYANGA. Mwangaluka.
Mwangaluka.
Mnaendeleaje? Habari za milimo?
Nzuri, habari za kazi?
Nzuri. Mama nani?
Mi Mama Jeni.
Tuongee kidogo basi. Tutete.
Tutete. Mama Mwangaluka.
Mwangaluka mayo.
Mwamisha.
Yaya, nikesha kelembo.
Na heneo miza.
Eminza.
Hapo nimepotea kidogo.
Sema eminza.
Eminza.
Ndema.
Mimi ni Froza Mhando.
Na mimi ni Dennis Mwasalanga. Sasa tusikilize baadhi ya wananchi na tutawapa nafasi wengi wanawake ambao mara nyingi tafiti zimeonyesha wanaathirika zaidi yanapokosekana maji kuliko wanaume.
Ni kweli, kwa sababu mama ndio anayefanya shughuli karibu zote za nyumbani.
Mimi kwa majina naitwa Perusi Matondo au kwa jina maarufu Mama Benja. Niko hapa Tinde. Kwanza napenda kushukuru shirika la SHUWASA. SHUWASA kwa kweli imetusaidia sana. Tulikuwa na janga kubwa sana la maji hapa Tinde, upatikanaji ulikuwa ni wa shida sana. Lakini yalipoingia maji, sasa hivi yameshaingia tayari, yako mitaani. Hatuna shida ya maji tena, tuko vizuri, yameingia mpaka majumbani. Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu kwa jinsi alivyofanya jitihada hizi mpaka tumefikia mahala hapa Tinde. Kwa kweli tupo vizuri, maji yapo. Sana sana wakina mama yametusaidia jinsi tulivyokuwa tunahangaika kubeba mandoo, muda umeenda, labda ni usiku, asubuhi sana, alfajiri unachelewa kazi, tunafuatilia kazi moja tu ya maji. Lakini sasa hivi maji yako mpaka milangoni kwetu. Labda ushauri sasa, mimi ningeiomba serikali, kama maeneo kama haya ya biashara zetu pawepo na utaratibu wa kupata maji kwa ukaribu sana sana, kama yale sijui ni vitu gani vile vinavyosaidia wananchi kuchota kwa wingi, hasa maeneo haya.
Mnaonaje bei ya maji?
Bei ya maji mara ya kwanza ilikuwa juu sana, lakini sasa hivi maji yako vizuri, bei imeshuka, tunaendelea na maji vizuri tu mpaka majumbani.
Neno la hitimisho?
Neno la hitimisho tu, napenda kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu kwa kazi anazoendelea kuzifanya. Mungu amsaidie na amuinue zaidi.
Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana kuhusu maji, lakini mpaka sasa tunashukuru SHUWASA wametuletea maji. Changamoto tulikuwa nazo mwanzoni yalikuwa yanakatika katika sana maji bila taarifa yoyote, lakini kwa sasa naona wamebadilika, wamebadilisha mwenendo wa maji ya wakati tena, kwa wakati wa maji yanatoka kwa wakati. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea maji. Hata wahudumu wetu nao tunashukuru kwa kutuletea maji. Kwa kweli tunashukuru sana. Changamoto bora kidogo imefanyaje, imekuwa chache kidogo. Pamoja na kwamba ukataji wa maji bado unaendelea, lakini sio sana kama zamani. Kwa hiyo tunaomba uboreshaji wa maji uendelee.
Uendelee, maji yasikatike mara kwa mara bila taarifa yoyote. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha, kwa sababu maji ni uhai. Azidi kutuboreshea huduma ya maji wananchi wa Didia, tunashukuru sana.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya mama ntilie.
Mama ntilie, ukikosa maji unapata tabu gani? Yaani
Mama ntilie nikikosa maji nashindwa kupika chakula, kwa sababu maji ni uhai, ndio yatakayonisaidia ili chakula kiive. Bila maji chakula hakiivi.
Sawa sawa. Wewe sasa upatikanaji wa maji umekusaidiaje kwenye biashara yako?
Upatikanaji wa maji unanisaidia sana kwenye biashara yangu, kwa sababu maji tulikuwa tunanunua shilingi dumu tulikuwa tunanunua shilingi 500. Lakini kwa sasa tunatumia maji hata ya shilingi 1000 kwa siku moja. Ina maana yanasaidia kuliko na zamani tulikuwa tunatumia labda ya 5000 kwa siku. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa kwa kutuwezesha kutupatia maji.
Sawa sawa.
Tunashukuru sana SHUWASA, endeleeni kutuletea maji kwa wingi, mmetupunguzia na bei. Tunazidi kuomba tena mtupunguzie bei zaidi ya hiyo kama itawezekana, lakini
Tukumbushe kidogo tabu ambazo wewe ulikuwa unazipata sio tu kwenye biashara yako, hata nyumbani kutokana na shida ya maji. Kama dada sasa, mama.
tabu nilizokuwa napata kutokana na changamoto ya maji. Maji ni kwamba kila mtu yanamsaidia, kwa sababu mtu akikosa maji kufua nguo, maji anayafata mbali, kwa hiyo anakuwa anapata shida sana maji kuyafata mpaka ayalete pale alipo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo maji yameshasogea karibu, yanatusaidia kwa kweli.
Wewe unalipa bili kwa mwezi?
Nalipa bili kwa mwezi.
Wewe unaonaje bei ya maji sasa ya kulipa kila mwezi?
Bei ya maji ya kulipa kwa mwezi iko sawa, kwa sababu tunakuwa tunachukua muda wa kuitafuta ile pesa mpaka mwisho wa mwezi ile hela unakuwa umeshaipata. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutupunguzia bei.
Eneo la kuboresha?
Eneo la kuboresha tunao.
Maoni yako, tunaomba.
Maoni yangu, naomba tu kwa kweli maboresho yarudi tu kwenye maji hayo hayo, mabomba yawe vizuri, yasitusumbue, kwa sababu yanapoharibika mara kwa mara tunakuwa tunapata changamoto tena, unapata mawazo, maji yamekatika, bomba limekatika. Naomba na hilo walisimamie viongozi wanaosimamia maji ili tupate maji kwa wingi.
Nyie wananchi wa Didia mnashiriki kiasi gani kulinda hiyo miundombinu ya maji ili isiharibike?
Kwa kweli tunajitahidi sana kuyalinda maji ili yasikatike, kwa sababu tunajua kabisa maji yakikatika tutapata shida hata sisi wenyewe. Kwa hiyo tunajitahidi kuyalinda mabomba yetu njiani tunapopita, tusiyakate yakakatika.
Sawa sawa.
Haya.
Kwa jina naitwa Sofia Edward, ni mkazi wa SHINYANGA vijijini. Kwa kweli huduma za maji zimetusaidia sana wakina mama. Mara ya kwanza tulikuwa tunahangaika sana, zilikuwa zinaleta changamoto kubwa sana. Maji yalikuwa yanaleta changamoto kubwa sana. Mama anajidamka asubuhi, anamwacha mume wake, anaenda anachelewa huko kuchota maji. Kwa hiyo kule ilikuwa inaleta conflict katika familia.
Kwa mlifanyaje hadi conflict isitokee?
Baada ya hapo ndo idara ya maji wakatufikishia mpaka hapa na maji yanapatikana.
Kwa hiyo imewasaidiaje sasa hiyo upatikanaji rahisi wa maji umewasaidiaje akina mama na familia kwa ujumla?
Upatikanaji wa maji umetusaidia sisi akina mama. Hatuhangaiki wala kujitwisha ndoo kichwani. Ni maji hapo hapo yanatufikia mpaka nyumbani pale pale maji.
Changamoto gani ambayo unaona ni muhimu ifanyiwe kazi kwa sasa?
Hakuna changamoto ambayo inapatikana kwa sasa.
Naitwa Regina Fabian, ni mkazi wa Didia Majengo A. Kuhusu maji, kwa kweli ametusaidia sana. Mara ya kwanza tulikuwa na shida sana ya kuhusiana na maji, lakini kwa sasa hivi hatuna shida. Maji yapo, yanapatikana ni muda wote.
Kwa kumbukumbu tu, ni shida gani mlikuwa mnazipata wakati maji yanapatikana mbali au hayapatikani?
Wakati maji yanapatikana ambayo tulikuwa tuna changamoto kubwa sana. Maana yake tunalazimika kutoka hapa saa zingine mpaka kilomita 3 4 kutafuta maji. Lakini kwa sasa hivi juhudi za diwani, mbunge na Mama Samia wameweza kutusaidia sana kwa upatikanaji wa maji hapa Didia.
Kwa upatikanaji wa maji umewaboreshea huduma gani nyingine sasa?
Umetuboreshea upatikanaji wa maji, umetuboreshea huduma. Kwa mfano sasa hivi hatuna shida ya maji, nyumbani hakuna shida, hatuna adha yote ya maji.
Wengine wanasema maji yalihatarisha hadi ndoa, nyinyi mlisalimika?
Hivyo hivyo ndoa zilihatarisha kwa kweli, maana yake unaweza kuchota maji kutoka hapa, saa zingine unapata Buyubi, lazima kutakuwa na shida huku nyuma.
Bulubi umesema?
Buyubi.
Buyubi ni kama mwendo wa
Kilomita 3 kutoka hapa. Kilomita 3. Kwa kweli tunashukuru sana SHUWASA kwa msaada huu mkubwa wa maji. Hatuna shida wala changamoto sasa hivi ya maji hamna, na maji muda wote tunayapata.
Sawa. Nini kifanyike sasa ili sio nyie tu, hata watu waliopo mbali, vijiji vya mbali huko wote wapate maji safi?
Ushauri wangu labda Mama Samia tuongeze nguvu ili kusudi na vijiji jirani na vyenyewe viweze kupata maji kama tunavyoboreka sisi. Bei ya maji mwanzo ilikuwa ni changamoto, lakini kwa sasa hivi maji yamerekebishwa.
Kwa mnaridhishwa na Unaonaje utaratibu wa wananchi kutoa maoni na kufanyiwa kazi?
Tunaridhishwa vizuri mno.
Je, maoni yenu mkitoa yanafanyiwa kazi?
Maoni yetu yanafanyiwa kazi tena vizuri mno. Kwa mfano, kuna kipindi alikuja mkuu wa wilaya tukamweleza, akaongea na huyu mwenyekiti wa SHUWASA, wakasema ataturekebishia, na kweli wakarekebisha ndani ya wiki 2.
Na wananchi wa Didia wanashiriki kwa kiwango gani kulinda miundombinu ya maji?
Wananchi wa Didia wanashiriki vizuri sana kulinda miundombinu ya maji. Wananchi wenzangu, tuendelee kuwa na moyo huo na shukrani sana kwao.
Asante.
Sawa, kwa majina naitwa Mr. Peter Mashongole Shilu, kazi hapa Didia. Kwanza palikuwa na changamoto ambayo ilijitokeza pale awali, kwa uniti moja malipo ilikuwa ni gharama kubwa, lakini kwa sasa malipo yamekuja kakaa katika sehemu ambayo ni nzuri kwa kweli. Huduma ya maji wananchi tunafurahia upatikanaji wa maji kwa hali ambayo imejitokeza sasa. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa kusimamia na kuweka mazingira rafiki kwa kila mama. Sasa anachukua maji kwa ile bei ambayo elekezi, ambayo uniti moja wanalipa shilingi 1720, tofauti na zamani walikuwa wanalipa shilingi 2500. Upatikanaji wa maji umepatikana tuseme kwamba sasa mpaka sasa wananchi wanafurahia, tunafurahia make maji ilivyokuwa zamani yalikuwa yanauzwa madumu manne shilingi 2000, kiasi kwamba dumu moja shilingi 500. Kwa ndugu mwandishi wa habari, kwa bei elekezi ambayo ni shilingi 1700, ambayo uniti moja ambayo unachukua madumu 50, hiyo sasa tunafurahia wananchi kulingana na hiyo bei ambayo tunaipata sasa. Pia napenda nishauri sasa kwa ndugu zetu watu wa maji, kuna maeneo ambayo yanahitaji kuwekewa huduma ya maji hususan ambayo iko katika ndani ya kata ya Didia. Watu waombe tu wafanye kufanya survey ili wale wananchi ambao wako nje kidogo na maeneo hapa Didia waweze kuipata huduma ya maji ili na wao waweze kufurahia hali halisi ambayo tunaipata sisi watu tunaishi Didia. Kwa mfano vijiji ambavyo viko jirani na kata ya Didia ambavyo viko ndani ya kata ya Didia kuna Mwamalulu, Bukumbi, Chembeli na Mwanono. Maeneo ambayo nimeyasema ukitoa Didia ambao anaunda sasa ile kata yenyewe ya Didia, yakipata huduma hii kama Didia yenyewe inavyopata, kwa kweli maisha yatakuwa ni mbashara. Asante. Waweja kurumu.
Asante.
Sawa.
Mimi naitwa kwa jina Gerard Elias. Mimi tu ushauri wangu kwa serikali yangu nilikuwa naiomba tu kwamba ijaribu kutuwaishia watu ambao tuko karibu na Didia huduma ya maji, kwa sababu mpaka sasa hivi vijiji ambavyo vimezungumzwa, mimi tu ninachokishauri kwa serikali yetu hii kwenye idara ya maji, vijiji ambavyo viko karibu na Didia wajaribu kuviletea huduma ya maji. Kwa mfano Mwamalulu, Bukumbi, Chembeli, Mwanono ndio vijiji ambavyo vinavyounda kata ya Didia. Itakuwa vyema sana kama wakiviletea maji. Maji kama yale yakipatikana itakuwa ni huduma sahihi sana kwa wananchi wa maeneo yale.
Sawa, waweja.
Asante.
Waweja.
Sasa Froza, kama tulivyosema awali, kila kaya inatamani kuwa na maji, si ndio? Lakini kuna gharama za kuunganisha.
Ndio. Wananchi wanatamani maji Dennis, na kila kaya iwe na huduma ya maji, lakini kuna gharama Dennis.
Sawa sawa. Tusikilize mmoja wa wananchi ambao amezungumza na RFA na yeye ana malalamiko yake.
Mimi kwa majina naitwa Masunga Shalali Mwigulu, ni mkazi wa hapa Tinde Jom, kitongoji cha Uswahilini. Changamoto zangu au changamoto zetu hapa kwenye swala la maji, bei ya kuvuta. Ingawa serikali kidogo imepunguza bei ya bili, lakini sasa kwenye uvutaji wa maji bei kubwa sana. Najikuta wanaovuta ni wale wenye uwezo. Unaona, sasa hapo sisi tunashindwa. Utakuta wale waliovuta sasa hivi ni wale wenye uwezo, sisi ambao watu wa hali ya chini tunashindwa kuvuta maji. Sasa tutamtoaje mama ndoo kichwani kama hali kama hiyo? Kuvuta tu tunaambiwa hela nyingi. Mimi mwenyewe hapa wamenipimia nikaambiwa 300,000 na 300,000 sijui na 30, ni mita sijui ngapi kutoka hapo kwangu, mita chache, nikashindwa kuvuta. Kwa hiyo naomba hilo swala waliangalie. Tunashindwa kuvuta maji kwa sababu bili ni kubwa. Watu walilalamika kidogo kwenye bili wakapunguza kidogo serikali, lakini kwenye kuvuta bomba bado. Sasa mambo tatizo bado liko pale pale.
Kwa sasa hivi maji mnayapata wapi?
Sasa hivi maji tunayapata haya kutoka Ziwa Victoria.
Yeye anasema nyumbani kwako.
Nyumbani na mimi naenda kununua
Ambayo ndoo ni kama shilingi ngapi?
ndoo shilingi 50, wengine 100. Aliyekuwa kwenye serikali, kwenye nani walikowekewa serikali ndio tunafanywa shilingi 50 la serikali.
Kwenye bomba la serikali.
Lakini kwa mtu kama likikata hili, kwa mtu binafsi aliyevuta tunachukua shilingi 100 ndoo moja. Kwa hiyo sasa changamoto hiyo, naomba sasa serikali tuangalie sisi ambao watu wa hali ya chini, na sisi tuvute maji, wapunguze bei.
Lakini Dennis, nani anapanga bei za maji?
Katika mamlaka wapi sasa unauliza? Maji ya bomba, maji ya kisima au maji gani?
Maji ya bomba.
Maji safi sasa tunazungumza.
Ndio.
Basi kujibu swali hilo, anayepanga bei za maji, bei za kuunganisha maji, tumsikilize mkurugenzi mtendaji wa
Ndio. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi Mazingira Shinyanga SHUWASA,
sawa, ambaye ni engineer.
Yusufu Katopora.
Kwanza niseme hizi bei sisi tumeanza kuzitumia mwaka 2022 mwezi Februari. Lakini kimsingi hizi bei zilitakiwa zitumike hadi mwaka 2021 mwezi Juni, ndio zilitakiwa ziishie hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona kuanzia mwaka 2021 mwezi Juni mpaka sasa hivi mwaka 2024 imepita miaka takriban mitatu. Kwa hiyo bei ni ndogo kiukweli kabisa. Yaani niseme ukichukua bei za kila kitu, kwa mfano vitu vya kawaida tuchukulie mafuta. Mafuta tu ya magari na mapikipiki ambayo mafundi hapa 90% na wasaidizi wa huduma kwa wateja ambao wanasoma mita wanatumia mapikipiki. Unaweza ukaona bei za mafuta zimepanda kiasi gani kutoka huko zilikokuwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwenye uendeshaji wa taasisi ni changamoto. Kimsingi hizi bei ziko chini. Lakini tu mwisho wa siku maji ni huduma, na ndio maana serikali inasimamia kwa ukaribu sana bei za huduma ya maji, kwa sababu zikiachwa tu sisi mamlaka tujipangie, inawezekana tuweze kununua haya maji.
Sawa sawa. Linaloelekeana na hili la gharama, baadhi ya wananchi wanaona kwamba gharama za kuunganishiwa maji bado wanaona ni kubwa. Ninyi mnatumia utaratibu gani ili kuziweka hizo gharama, ama labda kuna mamlaka nyingine? Tungependa kupata ufafanuzi hapo, gharama zipoje na ninyi mnazionaje kutoka na kazi ambayo mnaifanya?
Ya, asante sana. Gharama za maunganisho mapya ya maji ni kweli, kwanza niseme ni changamoto kwa mamlaka za maji zote nchi nzima, sio tu kwa SHUWASA. Lakini hizi pia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso alitoa maelekezo kwa EWURA kwa ajili ya kudhibiti, kwa sababu kwa sasa hivi ni changamoto. Na ni changamoto kwa sababu gani? EWURA ilitoa muundo wa jinsi ya kuunganisha yale maji, yani inavyotakiwa ile mita ikaeje na mabomba yakaeje na vile viwango. Lakini pia EWURA ilitoa mwongozo wa yani niseme nitumie neno gani zuri, kiasi cha juu cha urefu ambacho kinatakiwa kiunganishwe, kwa maana ya kwamba wameruhusu mpaka mita 60 tu, mteja alipie mpaka mita 60 tu. Zaidi ya hapo, maanake mamlaka tuna kazi ya kupeleka mtandao wa maji katika hayo maeneo ili isizidi mita 60 kutoka kwenye bomba kubwa. Sasa changamoto inakuja wapi? Changamoto inakuja kutokana na vyanzo vya maji kuwa tofauti na mgandamizo wa maji kwenye mabomba kuwa tofauti. Mamlaka tunatumia vifaa vya aina tofauti tofauti, kwa maana ya vile viwango vya udhibiti wa mgandamizo au pressure ya maji. Vifaa kwa mfano mabomba yenyewe yako class A, B, C, D mpaka E. Sasa sisi SHUWASA kwa mfano tunatumia mabomba class D au kama tunakosa basi mwisho class C, ambayo kwa mgandamizo wa pressure tunasema ni PN10. Hatutumii chini ya hapo. Lakini mamlaka nyingine nadhani zinaenda mpaka class B ambayo ni PN6. Sasa hivi vifaa vinakuwa na bei tofauti tofauti. Vyote hivi vinakuwa na bei tofauti tofauti. Lakini ukiacha hivyo, kwa sehemu kubwa hivi vifaa vingi hasa mabomba, kwa mfano sisi SHINYANGA sasa hivi ndio kuna kiwanda kiko hapa Mwanza, lakini mwanzoni tulikuwa tunanunua either Dar es Salaam au Arusha. Sasa unaweza ukaona, na tunanunua viwandani, hatununui kwa hawa wazabuni wengine, tunanunua kiwandani moja kwa moja. Sasa kwa sababu hiyo shida inakuja, kila mtu ananunua kwa bei yake, yani sisi mamlaka. Lakini pia hatupendi kuruhusu kila mwananchi ajinunulie kwa sababu ya kudhibiti ubora wa hivi vifaa. Kumbuka tunadhibitiwa pia katika kiwango cha upotevu wa maji. Kwa hiyo ukiacha kila mtu anunue kile anachokitaka, ambacho tunajua kama binadamu wote tunataka vifaa vya gharama ndogo, Itatuletea shida kwenye ubora na mwisho wa siku tutapoteza maji mengi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunadhibiti ubora kwa kuhakikisha vitu vyote tunavinunua, na tunaamini tunaponunua vile vifaa kwa wingi inasaidia pia kushusha gharama, tofauti na kwamba ukija ukinunua katika maduka ambayo yako mitaani. Kwa hiyo EWURA inatudhibiti na imetupa maelekezo. Imetupa maelekezo kwamba mamlaka za maji ziandae bei na zibandikwe, yaani mteja aone, sio siri, asije kustukizwa naomba maji nimepimiwa mita 10, gharama zangu hizi. Ajue kabisa. Yaani kabla hata hatujaenda kumpimia tunamwambia gharama za kuunganisha maji ni hizi hapa, na sisi tumebandika hapo katika notice board yetu, zipo na zinaonekana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni kwamba sio tu tunajiamulia kuweka hizo bei, hapana, na hatupati faida, nikwambie tu. Yaani zile bei ambazo sisi tunazitumia kununua ndizo hizo hizo na sisi tunatumia kuziuza kwenda kwa wananchi.
Sawa sawa.
Ya, lakini kiongezea kitu kimoja, sasa hivi kuna faida kuanzia mwaka wa fedha wa 24/25 EWURA pia ilitupa maelekezo kwamba mamlaka za maji sasa hivi, pale mwanzoni, yani sisi mamlaka tunapata nini yani kwenye hizi gharama za maunganisho mapya? Kama nilivyosema, vifaa tunavinunua halafu vinaenda kwa wananchi. Sasa kuna zile gharama zinazoitwa gharama za maunganisho mapya. Mwanzoni ilikuwa ni 20% ya gharama za vifaa vyote ambavyo mteja anakuwa anavichukua katika eneo lake. Yaani kwa mfano tumekuandalia wewe gharama labda shilingi 200,000. Kwa hiyo ulikuwa unachangia 20% ya hizo gharama ndio kama gharama za maunganisho mapya. Lakini sasa hivi wao wamesema gharama zile ni fixed, yani haziongezeki na ni shilingi 26,000 tu. Kwa hiyo unaweza kukuta hapo gharama zimeshuka sana na zimekuwa fair, kwa sababu mwisho wa siku watu wote wanahitaji huduma. Kwa hiyo haijalishi yuko mbali kiasi gani, atalipia tu 26,000 kama gharama za maunganisho mapya ya maji, ukiacha zile gharama za vifaa.
Sawa sawa. Froza, baada ya kumsikiliza mkurugenzi na namna ambavyo ile bei serikali wanasema imerahisisha, wenyewe wanasema imerahisisha, lakini bado kuna baadhi ya wananchi wanaona bei ni kubwa. Sasa upo utaratibu wa magati, yani kama bomba halijafika nyumbani, kuna utaratibu ambao umeonekana hapa Tinde, kuna magati ambayo ni sehemu ya kuchota maji kwa wananchi, yani kama sehemu ya umma. Tuangalie wananchi wanajua jukumu lenu la msingi ni kuhakikisha wao wanapata maji. Hii ndio wanaojua wananchi na ndio kazi kubwa ambayo mnasimamia. Magati ya maji yalikuwa na lengo gani na yamesaidia kiasi gani kutimiza ile jukumu ambalo wananchi wanalitegemea?
Okay. Ya, kwa nini kuna hili kundi la magati? Tunafahamu kabisa katika jamii yoyote tuna tofauti ya uwezo au kipato kwa kila mwananchi. Sasa kwa sababu hiyo ndio maana unaweza ukaona katika makundi yote haya ili kundi la magati bei yake iko chini. Kwa sababu gani? Kuna watu kule uwezo wao ni mdogo, lakini wana haki ya kupata maji. Sio kwa sababu ya kuwa na uwezo mdogo labda mtu hawezi kuunganisha maji nyumbani kwake basi akose huduma ya maji. Hapana. Ndio maana katika miradi yote mipya, kwa mfano sisi SHUWASA tunayotekeleza katika maeneo ambako tunajua kabisa hakuna mtandao, tunapomaliza kujenga mradi ni lazima tujenge gati au magati. Linasaidia wananchi wenye kipato kidogo au kipato cha chini kuweza kupata huduma ya maji safi na salama. Badala ya kwenda kuchota kwenye madimbwi, wanapata maji safi lakini kwa bei ambayo iko chini. Na wao katika hili kundi la magati, kwa mfano sisi kwa SHINYANGA hapa bei ni shilingi 1500 kwa unit.
Kwa unit.
Hiyo hiyo haiongezeki, iko hapo.
Sawa sawa.
Ambayo inamaanisha sasa, inamaanisha kwamba yani mwananchi ananunua maji kwa shilingi 30 kwa ndoo.
Shilingi 30.
Kwa ndoo ya lita 20 inamaanisha.
Yeah, kuna wengine wanasema shilingi mpaka 50.
Hapana. Bei halali ambayo sisi tunauza maji. Na labda tena niongezee kitu kimoja, kuna kipindi tulipewa maelekezo kwamba haya magati yote yawe chini ya mamlaka. Na sisi tunachokifanya tumeyachukua, tumeingia mikataba na watu wanauza, na wale watu tunawalipa sisi. Yaani tunawalipa 20% ya hela ambazo wao wanakusanya. Kwa hiyo kama mtu amekusanya 50,000, 20% yake tunampa kama hela za usimamizi, lakini bei shilingi 30 kwa ndoo ya lita 20. Changamoto inayokuja katika maeneo mengine, mwananchi lita 20 anajua mpaka ndoo ijayo. Hapo sasa ndo changamoto inapokuja, mtu anataka ajaze ndoo. Sasa pale ndo mgogoro unapokuja kati ya muuzaji na yule anayetaka kununua.
Tunawakumbusha tu kwamba sera ya maji inataka maji yapatikane umbali usiozidi mita 400. Yaani kama hii ni sehemu ya kupata maji, basi isizidi mita 400 kutoka makazi ya watu. Bila shaka kwako Froza uko vizuri, sio?
Ndio, na kinyume chake ina maana umekiuka ile sheria.
Mm-hmm. Basi sawa, mimi ni Dennis Mwasalanga kutoka Je Unasemaje ya Radio Free Africa usiku wa leo.
Na mimi ni Froza Mhando.
Lord Sky on the beat.
Say one for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. One for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. Say one for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. One for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. She told my love down low. She talks out the coco. She want know the coco. Yeah. But I want to give you some love. She talks out the coco. She still want know the coco. Yeah. If money no dey, now wait till she get oh. She tell me say she got run away. She got run very far away. Yeah. As the rubber don't dey, the baby come the mail. See the baby don't come again. You don't forget back in the days. I've been there beg you to try. Reason with me. If I don't get today, I go get time tomorrow. I be you one make a die. It no easy for me. If I don't get today, I go get time tomorrow. Say one for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. One for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. Say one for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. One for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. You see this life, no be so. I remember the month of December. No loving, no caring, no tender. You rejected my love 'cause I was broke. I've been the enter Okada high. From Idumota straight to Alaba. How I wish, say, you believe me. Back then in Gwagwalada, those days in Union Abuja. You insisted you don't need me. Girl, I try everything to spend my life with you. Yeah, I've been there beg you to try. Reason with me. If I don't get today, I go get time tomorrow. I be you one make a die. It no easy for me. If I don't get today, I go get time tomorrow. Say one for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. One for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. Say one for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. One for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. If money no dey, now waiting she can. Oh. Now so she say she go run away. She go run very far away. Yeah. As the rubber don't dey, the baby come the mail. See the baby don't come again. You don't forget back in the days. I've been there beg you to try. Reason with me. If I don't get today, I go get time tomorrow. I be you one make a die. It no easy for me. If I don't get today, I go get time tomorrow. I've been there beg you to try. Reason with me. If I don't get today, I go get time tomorrow. I be you one make a die. It no easy for me. If I don't get today, I go get time tomorrow. Say one for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. One for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't blow. Say one for the money, two for the dough, three for the shorty. Now I don't